Maana unataka kuoa, lazima kwanza ujijue mwenyewe ukoje, ndio uweze kutafuta mtu ambaye unakutana na yeye. Ona senye wewe unakuwa ni mtu ambaye unapenda story, kupiga, kuketi, kuongea, kuhave fun, yani mahali penye kuna watu wengi. Alafu unapatana na mwenzako ambaye sio mtu ambaye anapenda kukaa mahali kuna watu wengi, kuna kelele, kuna nini. Yeye anapenda mahali imetulia. Sasa mtu kama huyu ukisema ati unapanga kuoana na yeye, wewe ukikaa tu ndani ya nyumba unafeel huyu labda amenikasirikia, huyu labda ameninini, lakini hujui personality yake ni kwamba yeye sio mtu wa story mingi. Yeye ameumbwa kwamba kwa siku aongee sentence 10, asubuhi akusalimie, adhuhuri ukirudi kutoka kazini akukaribishe, na usiku mkienda kulala ni good night, story imeisha. Hiyo ndio nini yake, hiyo ndio kiwango chake cha kuzungumza. Lakini wewe umeumbwa hapana, kila kitu ambayo unafanya kwa mchana unataka sasa unaketi na mwenzako partner wako, unataka kila kitu details yako akunini akuelezee. Unataka ujue, na wewe pia unataka umuelezee. Sasa unajaribu kumuelezea, unaona nini harespond, na yeye ukimuuliza imekuwaje anakuambia ni hiyo tu ndio kwisha. Sasa unatakana ujue, na tusisahau unaweza kuwa wewe ni mtu social sana na ni mtu wa story sana, lakini na mwenzako pia ni mtu wa story sana na mtu social sana, yani mke na mume. Lakini tusisahau mwanamke na mwanaume pia kuna tofauti. Nyote ni watu social, ni watu wa story, lakini maneno ambayo mwanaume atazungumza ambaye ni mtu social ni less than maneno ambayo mwanamke atazungumza mtu ambaye ni social. Sasa hapo pia kuna tofauti. Sasa wewe utafute mwanaume ambaye sio social, na yeye tayari kwanza ni mwanaume, hata akikuwa ni mtu social maneno yake ni less. Sasa ukiketi kila unaongea na yeye unaona huyu mwanaume naongea lakini hataki kunisikiza, hana time na mimi, hani pati muda, hani nini. So vitu kama hizo zinakusababishia kwamba unafeel huyu partner wangu hanielewi, hatuelewani, mnatakana. Point ni kwamba hiyo ilikuwa ni just mfano. Wewe unatakana utafute mtu ambaye mnakutana na yeye kipersonality. Kuna mwalimu wetu alikuwa akituambia, anasema kwamba mtoto ambaye amezaliwa kwa ndoa ambaye baba na mama walikuwa ni watu wameandikwa kazi. Wameandikwa kazi kwamba ni aji, kwamba ni mtu ambaye anatoka, anaingia kazini 8, anatoka 4, ama tuseme ofisi zingine ni 5. Yaani anajua baba yangu asubuhi ametoka, jioni amerudi, usiku lazima baba yangu akuwepo. Hiyo ni mindset iko tayari kwa akili ya nini? Ya mke. Na opposite yake, kijana mwenyewe pia amezaliwa kwa ndoa ambaye ndio iko hivyo. Sasa akienda akakutana na mtu ambaye ni mwanabiashara. Mwanabiashara hana time specific ya kazi. Kazi inaweza mkuta usiku, anatakana asafiri, ya travel, sijui nini. Ama kwa mfano ni driver wa nini? Wa basi ambazo zinasafiri between town na nini na vitu kama hizo. So mtu kama huyu kazi zake hazina specific time. Pap, baba ameingia saizi, pap amepigiwa simu, unatakana ukuje. Ama baba ni mtu wa hospitali, pap kuna operation inabidi utoke. Baba ni mtu wa kazi fulani. Sasa wewe unatakana ujue kwamba mindset yako imesetika kwa namna fulani kwamba mimi nahitajia mtu ambaye masaa fulani lazima akuwe nyumbani. Wewe unakuta watu wameoana, baada ya tu siku kidogo wanaanza kukasishana. Kwa nini? Mume hayuko, mume hakai na mimi. Lakini si ati kwamba mume hakai na yeye, mume hakai na yeye time yeye akili yake imezoea kwamba hii ndio time natakana nikae na, kwa sababu alizoea kwamba baba yake usiku ikifika lazima baba atakuwepo, wataangalia habari ya saa moja nini kwa pamoja, alafu kuna kachai, kuna chakula, kuna sapa, watapiga story sijui nini nini, kila mtu ameenda amelala. Time imejipanga kwa akili yake kwamba hizi vitu lazima zijipange kwa system nini. Lakini kama ni mtu ambaye baba anajua baba yake, mtu ambaye baba yake ni polisi, anytime baba yake ima ni shift ya usiku ama ni shift ya asubuhi. Mtu ambaye baba yake ni daktari, shift ya usiku, shift ya asubuhi. Mtu ambaye baba yake anafanya kazi za nini, kubeba mizigo, ni usiku ni mchana. Mtu mwenye anafanya kazi baba yake kwa ndege, kazi yake ni usiku ni mchana. Lakini mtu ambaye ni mtu wa kibarua kazi nini, hana specific time. Lakini watu wa ofisi, serikali, sijui nini, unakuta huyu lazima atoke saa fulani aingie saa fulani. Sasa wewe unaangalia kwamba mimi nilizoea babangu anytime anatoka, anytime atakuja, na hiyo time yenye anakuja anakuwa yote ametuwekea sisi, tuko pamoja na yeye. So sina nini. Sasa umeona na mtu kama huyo, unakuja unaketi, unaanza kutaka kunini na yetu kidogo, umepanga ati wacha ningie jikoni nitayarishe chai, Ndio tuketi tuzungumze. Pap amepigiwa simu, toka, kuna kazi imetokezea, lazima atoke. So hapo hivyo unabaki umekasirika, sijui nini, haweki time, hana time na mimi. Lakini hiyo ndio nini system yake, na anajua wakati yenye atapata. Unaweza kuta pap huyo mtu mwenye hapatikanagi hivi mara moja, lakini pap mara moja anapatikana wiki mzima ako ndani ya nyumba. Alafu sasa hiyo wiki mzima ambaye ako ndani ya nyumba tena ni shida nyingine, kwa sababu senye mume unakuta alikuwa hayuko hayuko hayuko, alafu pap wiki mzima ako ndani ya nyumba. Kwanza amekaa na ndani ya nyumba, wewe hujazoea kwamba mchana yako yote kila kitu unapika chai, upike kwa kitu njia fulani, leo nataka kitu fulani. Hiyo time unajua baba yako alikuwa hayuko, wewe pia umezoea kwamba mume pia atakani ya kuwepo, lakini anakuja hiyo mchana ni wewe ndio unajua ni time yako, wewe umezoea kukaa peke yako, umejipangia mambo yako, unajua kwamba labda utapumzika ama utapika na utapika kwa njia fulani. Yeye yuko hapo, details ya vitu zako zote anazifuatilia. Sijui nini. Sasa huyu mume anaingilia kwa kila kitu, hata anipatie fursa atoke, inakuwa tena ni vita, kwa sababu mindset yako na yake bado haijazoeana kwamba wewe ulikuwa umezoea maisha ya nini ya kujipanga, sio maisha tu ya pap mtu yuko mara moja mwezi mzima, pap mtu hayuko mwezi mzima. Wewe umezoea kwamba kwa kila siku kuna masaa zake. Sasa ukikosa kukutana na mtu kama huyo itakusumbua. Moja katika vitu muhimu ambazo ni muhimu katika kutafuta mke ama kutafuta mume ni ujue kazi yenye mume wako anafanya. Ndio tumesema hiyo labda unaweza ukajipanga kwamba baada ya muda mkasumbuana nini, lakini ukaset mindset yako ikarudi kwamba naweza nikaishi na huyo mume kwa hiyo hiyo namna. Anaenda mwezi moja, anarudi mwezi moja, anakuja siku tatu, anapotelea siku nne. Hiyo unaweza ukajipanga. Lakini kuna kazi ambazo mume wako ama mke wako anafanya siku hizi, okay, wanawake pia wanafanya kazi. Ni kwamba ujue mke wako ama mume wako anafanya kazi gani, ndio ujue utaishi na yeye kwa njia gani. Sisi Kiislamu already tunasema kwamba kazi ambazo zinafanya mwanaume interact na mwanamke ni vizuri mtu kujiepusha, na opposite yake pia mwanamke kuinteract na wanaume pia ni vizuri kujiepusha, especially kama itafika mahali ambapo inabidi, kama ni especially siku hizi kuna story ya kama kumassage, kunyoa nywele, sijui nini, inabidi yani kugusana mwanaume na mwanamke, sisi kwetu Kiislamu hairuhusiwi. So hapo hivyo kuna baadhi ya kazi mume anaenda kufanya ambayo itasababisha mke wake akuwe na kazi mingi ndani ya nyumba. Kama mme anafanya kazi ambazo zitakuwa zinasababisha yeye kukutana na wanawake sana, inamaanisha wewe mwanamke inabidi ujiweke kwa namna ambayo mume wako akikuja ndani ya nyumba atasahau hao wanawake wote. Ni kazi kubwa. In detail sasa ni mambo ndefu. Vipi sasa utakaa, lakini kwamba unatakana ujue kwamba obvious mindset ya mwanaume senye ana interact na wanawake, kuna vitu ambazo zinampata ambaye sasa akirudi nyumbani anahitajia kuangaliwa kwa namna tofauti. Kwa namna tofauti. Sasa wewe kama utakuwa hauangalii hali kama hiyo, kuna possibility kubwa ya ndoa yako kukuwa na mitihani na kukuwa na shakashaka na vitu kama hizo. Lakini kama umekubali kuolewa na mtu kama huyo ambaye ana interact na wanaume na wanawake na anarudi nyumbani, sasa wewe unatakana ujue vipi utafanya vitimbi zako za kina mama ama utacheza michezo zako kwa namna ambayo itakuwa inamweka mwanaume anasahau hali hizo zenye zilikuwa ziko huko na ana concentrate kwa marriage yake. Yaani kazi yake ni kazi, lakini akirudi nyumbani anaweza akaconcentrate kwa ndoa yake kwa njia ambayo iko sawa. Ni kazi ngumu, lakini in detail sasa hiyo kidogo ni ngumu kuelezea hapa, lakini ni kitu ambayo inatakiwa kila mwanamke ajue kwamba mume wake anafanya kazi gani na akirudi natakana ni deal naye kwa njia gani. Hiyo sasa ni kwa mwanamke ambaye, mwanaume ambaye anafanya kazi hivyo. Na ikikuwa labda ni kazi zingine, kuna kazi ambazo zinahitajia utulivu. Kuna watu wanafanya kazi katika makampani ambazo iko na makelele, mashini nini nini. Yaani senye anatoka kazini anataka, yani wanasema ushaona, kuna studio ukiingia za sauti, ukifunga tu mlango sauti imekuwa Quiet kabisa. Sasa venye amesikia kelele mingi huko, akikuja nini ndani ya nyumba anataka asisikie sauti, yaani hata si ati kukua kumenyamaza nini ama watu wanaongea, hata hiyo kumsalimia tu anyewe anahisi ni kaa tayari kuna kelele ndani ya kichwa yake. Sasa huyu utadili na yeye kwa namna gani ambaye akifika nyumbani atatulia na bado pia atapata time ya kuketi kuongea na wewe kama mke?